Jamani.
We.
Mbona unastuka hivyo sasa?
Na mimi bwana kuna akili imenijia mimi mwenyewe nishaye kumhadisia mke wangu. Sasa hapa inavyonijia akilini mwangu Wandindi, kwa ninavyomjua Wandindi, I can't believe.
Unakosaga tu sio za kumhadisia mke wako hivi na hivi na vile. Mama jamani, umekwisha ndugu yangu.
Nimekusha nini?
Yaani navyomjua yule bwana hajamuacha mkeo.
Ah, usiniambie, don't tell me. Nakuja, nakuja, nakuja.
Ah.
Wakakwe! Wakakwe!
Dunia simama nikue mie. Haya ni usu, utajua wewe.
Mangu mbona umenitisha hivyo? Kuna nini? Maana umekuja hai hai. Nini tatizo?
Mke wangu nimepishana na mtu kwenye gulio kule. You are looking cooperate na wewe, yani kama nimefanana kweli kweli kiasi cha kwamba nikasema hawa ni ndugu, labda ningesema sasa nikamuulize mke wangu wana undugu baba mmoja mama mmoja. Sasa nashangaa na nimekuona mke wangu. You are so surprised to me.
Una lolote wivu tu unakusumbua. Haya, mimi nipo ndani.
Sawa mke wangu.
Sasa shemeji.
Vipi baba?
Safi, nasikia unanitafuta mzee.
Bana mimi nilikuja kwako. Nimekuja mara mbili mfululizo. Sija kukuta. Na nimeenda mpaka kwa nani pale kwa Mwantumu nimekukosa. Sasa hebu njoo chemba. Come chemba.
Oe.
Baba.
Ona mapepe babu vipi?
Sio mapepe bwana Chado, ninachozungumza nina uhakika 100% nimekutana na Wandindi anaingia geto kwake na mkeo.
Oe. Unachoongea una uhakika nacho au unataka kuchanganya vidude?
Serious word, ninachozungumza nina uhakika nacho kwa sababu nimewaona two face.
Tulia basi.
Nimetulia haya.
Oa, unaponipa taarifa kama hizo mwanangu, kwanza kunjua sura.
Nimekunjua.
Toa dukuduku.
Shatoa.
Sijui unanielewa? Kwamba
Nimekutana na Wandindi na mkeo wanaingia getoni kwake Wandindi.
oa, ujue taarifa kama hizo mwanangu kwangu unsupported format.
Yes.
Yaani mwanangu kichwa changu memory yangu sasa sielewi kabisa. Saa ngapi momona?
Yaani tunavyozidi kuongea hapa ndo tunachelewa. Cha msingi tuondoke tukafumanie baba Chado.
Baridi twenzetu.
Sikiliza bwana, nichukue panga.
Twenzetu mimi mwenyewe panga.
Umesikia bwana Chado? Mimi bwana nina wazo.
Oa mwanangu tungeenda.
Sikilize basi Chado, listen me very careful. Mimi wazo langu ni kwamba tunatakiwa tutoke hapa tukakusanye nguvu. Mimi najua fumanizi. Fumanizi wewe ukifika kumkuta mkeo tu yuko na Wandindi pale, utakosa nguvu.
Oa mwanangu unazingua. Unazingua mwanangu. Sasa nguvu ya nini?
Wewe fumanizi unaijua ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo nataka tukachukue watu tuoneshe kwamba mke wangu amefumaniwa, si ndio?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba tutapofika pale haina haja kuuliza ni kata funua jebu light ambakati.
Sasa mimi namuweza peke yangu. Yaani hamna haja ya tag wala nini, mimi peke yangu namuweza.
Mimi na experience ya ufumanizi. Mimi na experience ya ufumanizi bwana.
Oa mwanangu ambishi.
Unanifokea, nenda mwenyewe.
Oa, rudi basi. Unaenda wapi sasa?
Nenda nyumbani.
Mwanangu unazingua ujue. Umenitoa nyumbani unanileta unanikomba kufumania afu saizi unaleta mieyusho.
Mimi lengo langu nikwambie tukaongeze nguvu, lakini wewe Chado unielewi mimi, hutaki kunisikiliza. Mimi naelewa fumanizi.
Oa, mimi nakutaka wewe kama shahidi tu. Hakuna mtu ambaye ananiweza. Mimi nakutaka wewe kama shahidi tu. Si unaelewa?
Baridi wenzetu.
Baridi twenzetu.
Mambwende, bora tulivyokutana tumalizane hapa hapa, nigee langu mambo mchezo uishi.
Unazingua mwanangu, twende. Wewe nani?
Samani Mambwende, nigee langu tumalizane kwa amani kabisa, isiwe mambo ya shari.
Huyu anaitwa Gwiji huyu.
Nigee langu basi.
Sasa na wewe Gwiji, mbona una adabu? Mbona una heshima rafiki yangu? Deni gani tunakutana mbele ya ndugu yangu hapo unanizalilisha? Haya mimi nikikuta, yani mimi ningekuwa nakudai na wewe ningekuzalisha mbele ya ndugu zako.
Mambwende, ungetaka heshima ungekuja mwenyewe. Hivi unapotaka kufuatafuata heshima lazima ivunjike. Nataka hela yangu.
Oa, wewe anakudai hela.
Anadai shilingi 10,000.
10,000 ndogo, Mambwende nipe langu.
Sawa Gwiji, lakini wewe unaona mazingira na nguo yenyewe nilovaa hapa haina mifuko. You have to be. Hebu niachie bwana.
Ah, tulia.
Hebu acha mapepe. Oya tulia basi.
Bana mimi utanikuta kule.
Vipi wewe nini na wewe
Mbele.
Wewe bwana Malasta.
usituzingue.
Wewe.
Sio wenyewe tumechanganyikiwa, usituzingue mwanangu, na mambo yetu kichwani mwanangu, tutaanza na wewe. Potea.
Oa. Wewe mambo unaandika leo bwana Malasta huyo. Ndio kamata.
Soja, wanajeshi tuko vitani. Right now ni wakati wa maangamizi kwenda kufumania. So, hiyo ndo hapa baba.
Oh, ndo hapo. Twenzetu.
Tusubiri kwanza tu lazima tumkamate na ushahidi.
Njoo unachelewesha mwanangu, sasa ushahidi gani bwana?
Chado, you have to be very makini kwenye fumanizi. But now chamsi umeona? Wandindi yule. Tabate.
Anajiona sana.
Jamaa anajiamini, huyu anajiamini.
Mimi naenda bwana.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Si mke wako? Oa mkeo. Oa.
Oya mwanangu.
Unazingua sasa, unazimia nini?
Mwenyekiti. Hivyo ndivyo ikawa kwa bwana Wandindi. Yaani bwana Wandindi ametufanyia mabaya sana. Mimi na ndugu yangu tumeumia. Of course, our heart is so pained. Our heart is so have vidonda. Yaani wounded love of course.
Afu mwenyekiti, tumekuja kushtaki, sio kama sisi tunamuogopa sana Wandindi au hatuna cha kumfanya. Yaani ni vile tu kwamba tumekuja kwako kwa sababu wewe ni serikali afu ni sehemu salama. Lakini vijana wako unatujua.
Kweli.
Dakika mbili nyingi tutauzungusha mwenge kijiji kizima hiki afu utokee moto tu. Sijui unatuelewa mwenyekiti.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi tumekuja kushtaki. Wewe ndio ujue nini cha kumfanya Wandindi. La sivyo tungepiga mbiu hapa mwanangu, ingekuwa nganja nganja nginja nginja, upande master upande ninja, kumkoma nyani jiradi, tuliza kipwento auni wa sebenze. Sijui unanielewa mwenyekiti.
Alafu kingine mwenyekiti, mimi si unajua vurugu zangu. Yaani mimi nina vurugu kubwa kuliko. Sinakumbuka ule mtoto alikuwa anaumwa kifafa yule. Kantania kidogo dimi kofi, kofi kindu chali akaanguka akazimia. Kwa mimi waga mimi sinaga ngoma za kitoto. Mimi waga na kaanga kabisa, ngoma inakesha.
Sawa sawa kabisa. Mimi kwanza nishukuru kwa kujua kwamba hapa kuna mwenyekiti. Na vijana kama nyinyi huwa likitokea jambo kama hili mara nyingi wao huwa kuwa wana tempa, wanashindwa kujimiliki na tempa zao. Kwa hiyo nyie hiyo hatua mliofanya kuja hapa kwa mwenyekiti hapa, mmekuja sehemu sahihi. Na mimi mwenyewe binafsi hilo swala paka hatua hii iliyofikia, hiyo hadithi ya huyu kamwambia huyu na huyu kamwambia huyu, hatimaye hata mke wangu mimi anaweza akaenda naye kwenda kujaribu.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante za saizi.
Ah, salama. Mama mwenyekiti?
Ndio mimi. Unanikumbuka?
Ya, nakumbuka kwenye kikao ulimletea maji mzee.
Ni kweli ni mimi, lakini leo nimekuja kwa jambo moja. Kwanza samahani kwa kukusumbua, alafu pia nimekuja kumwombea mume wangu msamaha kwa kitendo alichokifanya. Kwa kweli sio kizuri, mimi mwenyewe nilikasirika, sijapenda kabisa. Nimekuja kukupa na pole.
Mimi nimemsamehe. Ingawa iliniuma sana. Ukweli naongea kutoka moyoni, iliniuma sana tena zaidi ya sana. Kwa sababu mimi niliamua kulifikisha kwake kama uongozi na nijua atanisaidia kwa kuhusu hilo, lakini yeye ameweka mambo hadharani. Sasa yeye ndio amewapa kiburi wale watoto. Mimi nakosa amani sasa hivi hapa mtaani.
Nashukuru kwa hilo. Kama umemsamehe mume wangu, nashukuru sana. Alafu hivi ni kweli hayo maneno yanayosemwa?
Wewe unaamini kuhusu hilo?
Mimi siamini, lakini lisemwalo lipo.
Basi Kama uamini, njoo ona.
Lakini sasa madamu mmeniambia mimi, na mimi tayari nishapata jibu ya hili swala.
Na kwenye maamuzi mwenyekiti sio lazima ufanye mwenyewe. Yaani wewe kama ushaamua nini nini, wewe tuchukue tu vijana wewe fulani, oya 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 oya, wewe Wandindi huyo hapa, mfanyeni mnavyotaka.
Weza.
Afu sisi ndo tutamfanya kwa sababu yeye kakanyaga mboga. Hii mboga lazima ataipika. Si unaelewa? Yaani kachanganya vidude. Si unaelewa? Yaani lazima viweke sawa vidude.
Alafu kingine hapo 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 uliposema ndugu yangu hapo, mimi naendelea kushindilia shindilia kidogo vipointi vyangu ni kwamba wewe ukiona amekushinda kabisa, tukabidhi wagambo, twende tukamalize sisi na vijana wengine, tumalize shughuli iishe.
Wagambo wa nini mwanangu?
Hili swala
Wagambo wa nini? Oya, sisi wenyewe wagambo, sisi wenyewe wajeshi. Yaani sisi wenyewe nganja nganja mwanangu, nginja nginja, yaani kama gwaride nyuma geuka mmoja huku kushoto tunamweka. Oya, mtu mmoja mwanangu tuende na wagambo.
Sasa sikiliza. Twende wawili.
hapana, hili swala alihitaji mgambo, alihitaji kutumia nguvu. Hili swala linataka kutumia akili na fikra. Na mimi mwenyekiti wenu mlivyoniambia, tayari nishapata fikra, nishapata akili, yani nishapata maamuzi ya hili jambo. Baada ya siku chache hapa tutapata jibu ya hili swala. Naombeni kuweni na amani, hili swala sio lenu peke yenu, hata mimi litakuja kuniaffect.
Baridi. Kwanza hizi habari kwetu unsupported format.
Yani memory inatakiwa kwa format ya formatiki.
Bwana Wandindi, mimi nikushukuru sana sana tena zaidi ya sana, maana jinsi nilivyokujibu siku za nyuma hapo zilivyopita, mimi sikutegemea kama nitakuletea ombi langu na kunikubalia. Kwa hiyo bwana, unavyosema wewe ni director, ni msanii mkubwa kweli, wewe ni mtu mkubwa na wewe ni mtu wa mfano, tena mfano wa kuigwa ndugu yangu. Mimi nishukuru sana. Nashukuru kwa kunikubalia kwenda kushuti tangazo kule kisiwani kule kwa yule rafiki yangu. Kwa hiyo sasa kule kuna sharti moja kule, kwa sababu kisiwani ni polini. Sasa kule kuna mimbungo ile mikubwa ile inang'atang'ata ng'ombe, simba, chui, tembo ile. Sasa ile likikung'ata kwa sisi binadamu unapata unagandwa na damu, yani unapungukiwa na damu mwilini. Kwa sasa yule bwana kule akasema mlete dokta ili sisi tunataka kwenda kule kushutilia tangazo ile tupate kuchanja, ili tukienda kwa hata uking'atwa basi we hamna shida, dokta utatuelezea.
Samani sio dekta, ni dokta.
Sasa ulimi tena una mfupa.
Au daktari.
Ni kweli kama anavyosema mwenyekiti, kweli maradhi hayo yapo na hao wadudu wapo, na sasa hivi Tanzania kumekuwa na ongezeko sana la magonjwa hayo. Kwa hiyo kama anavyosema mwenyekiti, ni kweli kabisa kwenye hicho kisiwa kuna tatizo hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo zuri.
Okay. Mimi nina swali hapo kidogo kwenye hilo hapo, hususani hapo kwenye masuala ya kuchomana sindano.
Okay. Sawa.
Swali langu ni kwamba mfano mtu ile bigidibwa asubuhi umeamka zako una pombe kichwani au labda una mmea kichwani, si ndio? Yaani umelewa. Utaratibu ni ukoje kwamba unaweza kuchoma sindano zako au haiwezekani?
Swali zuri sana, swali zuri. Uzuri ni kwamba hizi sindano hazina athari kabisa na mambo ya pombe. Unaweza ukanywa usiku, ukachoma tu asubuhi na haina madhara. Na unaweza pia ukanywa hapo hapo, ukachoma hapo hapo, au pia unaweza ukachoma chanjo yako na ukachukua sindano ukachoma kwenye bia na ukajichoma tena, haina madhara. Tena hiyo utalewa haraka na itarahisisha kuingia kwenye damu pombe kwa haraka. Sawa. Sasa nafikiri utaratibu ndio ule ule kwamba nafikiri kila mtu anajijua, taanza mmoja mmoja, then mwingine atafuata mpaka tunamaliza zoezi letu. Sawa jamani? Sijui nani ataanza?
Mwenyekiti ndio kiongozi.
Anza mwenyekiti.
Lazima nianze mimi.
Okay, basi.
Na wewe ndio kiongozi wa
Basi sawa. Basi twende tena.
kiongozi ndio mtu wa kuigwa bwana.
Hamna shida. Ngoja sasa tuanze.
Kiongozi mtu wa mfano bwana.
Sawa, hamna shida basi.
Safi kabisa. Sasa mimi ujue nataka nimuulize, kuna swali nimelisahau. Nitaka nimuulizeje, kwa sisi walevi wa pombe moshi, hiyo sindano tunaichoma wapi? Tunaichoma kwenye msuba? Ndio nataka nimuulize swali hilo.
Inazimika kwenye bega. Vipi mwenyekiti? Sawa?
Sasa tuendelee.
Sawa, haina shida.
Mwingine aende.
Mimi nitakuwa ndo nitaenda maji atakuwa ameisha maji. Si uende wewe.
Nenda nenda tu.
Aha, nenda bwana wewe.
Mimi bwana mwenyekiti, sindano mimi naogopa.
Ah, unaonekana lakini nenda bwana, sasa tufanyaje bwana?
Mwambie anipe hata vidonge. Anipe hata vidonge.
Hamna vidonge hapa, lazima uchome sindano ndugu yangu.
Kumbe?
Nenda bwana, usituangushe bwana.
Ah, sawa, nitajitahidi.
Nenda wajikaze bwana wewe. Huyu toka utoto huyu bwana.
Kuja mambo yake. Waiba.
Wewe naye mkubwa mzima jikaze bwana wewe.
Wewe unachomwa sindano na ng'olewa jino.
Mzee, hiyo sindano au jiti hilo?
Pole baba, jikaze ndio ukubwa huo. Kama sindano ya ng'ombe kumbe sindano hizi za kawaida.
Kama unang'olewa jino.
Ndugu zangu tayari, tayari, njoo.
Ah, Bwana Chado, karibu bwana.
Shukrani sana.
Nimekumbuka kwanza. Nyiwe kina Chado jamani, hamna hata roho ya huruma. Kula kumfanyia mwenzenu vile. Ah, nyie hapana.
Hebu achana na huyo mtu mshikaji wangu. Yaani achana naye kabisa. Kwanza mtu mwenyewe ana bahati. Yaani tungemkata kichwa chake, ana bahati tumemkata vitu vingine.
Ah.
Ah. Wewe unaona vitu ambavyo amevifanya vilikuwa ni sahihi? Yaani yeye ndo mwanaume kwa anakaa yani anatembea na kila mwanamke wa kijiji yeye. Unaona ni sahihi hiyo? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kama sisi tumemsaidia yule?
Mwanadamu kaumbwa na sura ya haya, roho ya huruma. Nyi hata roho za huruma hamna jamani.
Wewe mpaka umri ule aliofikia ule ukubwa kama ule hajatairiwa. Unajua ilifika hatua watoto wangeanza kumwimba ule minati mnati mpira mpira, maana anavutika. Lakini sisi tumemuokoa saizi tunajiona gentleman, akipita anadundika kabisa. Kwa sababu si hata bichi kule tunaoga hatuna nguo. Lakini mwenzetu alikuwa anajificha ficha. Sasa wewe unaoga na wanaume wenzio unajificha ficha, mara umevaa kanga, mara kipensi, mara kinini. Hutaki wenzio kuone, lakini saizi anaoga fresh baridi.
Kwa hiyo inaonekana lakini nyie roho iliwauma sana alivyotembea na wake zenu.
Wewe chizi nini? Kwa hiyo umesikia raha mwenyewe, umetembea naye umesikia raha, uongo?
Ah, mimi nimeuliza tu roho kumbe ziliwauma kutembea na wake zenu. Sijaongea kwa ubaya, ni kwa uzuri tu kakaangu.
Afu wewe jiangalie ujue, si tumeoa ujue. Wake zetu wale. Kuwa na heshima, respect. Si unaelewa? Oa, mimi nimepita tu nilikuwa na kunywa maji.
Ah, karibu tena Bwana Chado.
Ah, bwana kwenye mkorosho, mwisho upigwa na korosho, be! Nini tena? Fresh basi, shukrani kwa maji.
Haya bwana, poa.
Ah, shukrani.
Haya. Haya dada, huko umetoka wapi?
Yaani wewe acha. Nimetoka kumuona mgonjwa, anaumwa sana. Ya tena anaumwa. Yaani wewe acha. Tulichomfanyia binadamu wamemkata.
Ah, wewe usiniambie.
Yaani wewe acha tu. Nimetoka kumuona sasa hivi.
Basi ngoja na mimi nikamuone.
Subiri kwanza, baadaye. Sasa hivi amepumzika. Subiri baadaye. Sasa hivi amepumzika bwana.
Basi ngoja nimpigie mume wako.
Usimpigie. Sasa unampigia tena ya nini? Usimpigie bwana.
He, he, na we mama uko wapi?
Mama, safari ya wapi?
Wapi hiyo vipi?
Sio vipi humu ndani hamna kuingia.
Nyie hebu niacheni bwana.
Wewe mama vipi hamna kuingia humu ndani?
Bwana wewe, kwa nini mnataka wewe mtu mzima unaenda wapi?
Wewe mama vipi? Vipi? Wewe hamna kuingia.
Hebu niacheni bwana.
Wewe mama vipi wewe?
Nyie vipi?
Hamna kuingia humo.
Nini? Hamna kuingia.
Hamna kuingia. Yaani kama hospitali, muda kuona wagonjwa umeisha.
Na kwa nini nisiingie? Hapa hapa hamna kuingia. Kwani wewe nani unanizuia mimi nisiingie humu ndani?
Na we nani? Na we nani?
Hebu nipishe.
Hakuna kuingia. Wewe mama vipi?
Hamna kuingia.
Hamna kuingia. Hebu
Wewe utanitofuga wewe.
Niache. Niache bwana.
Niache kwa nini?
Tulia.
Wewe.
Tulia. Bwana tuliza, tuliza. Oa, tulia. Wewe. Tulia. Tulia.
niache.
Tulia. Oa, oa.
Wewe unaivaa chizi sio?
Wewe mwanangu unaifanya. Wewe nini? Wewe mwanangu,
Wewe una
wewe.
Mwenyekiti! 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 Mwenyekiti. Kuna watu kule wanauana.
Watu wanauana.
Kuna watu wanauana mwenyekiti mtaa wa pili.
Twende.
wewe usibui.
Wewe unanichukuliaje?
Wewe usibui. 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 Mwanangu usibui. Wewe nani? Wewe nani? Nani? Wacha nioshe mkono. Wewe mimi sifuri.
Nauliza mimi nani?
Mwenye paka.
Chado.
Mimi mwenyewe mamba, mimi mwenyewe.
Niachie nipambane naye. Mimi nani?
Wewe nani?
Mimi nani?
Wewe nyungu tu.
Mwenyekiti, mimi nimekula mamba mbichi.
Tulia wewe.
Sikilizeni, hebu sikilizeni, mnajua mimi nani?
Mwenyekiti, lakini unapoza.
Nasema nisikilize.
Unapoza anapoa.
Sasa hapa naongea kama mwenyekiti. Hapa inaongea dola. Hapa ninapoongea inaongea serikali. Tumeelewana vizuri eh?
Mimi naomba mnisamehe. Tena mnisamehe sana. Ila mwenyekiti, kubali kwanza wewe una makosa. Mimi nilianza kuja kwako nikakulalamikia hawa watoto wananitania mimi, wananiita mkono wa sweta. Lakini ulivyonijibu haukutumia heshima, hekima wala taadhima. Zaidi ya kuwapa nguvu waendelee kunitania mimi mkono wa sweta. Mkaona haitoshi, mkaniamua kunipeleka jando bila idhini yangu. Labda kule kwetu ni miiko. Au mimi na enjoy, wenda na enjoy.
Sasa juu ya hili lililojitokeza, mimi ndio wa kubebeshwa msalaba wote. Mimi ndio nilisababisha mpaka hili jambo limefika hapa. Kwa sababu huyu kijana alikuja kwangu akanieleza mimi haya matatizo yaliokuwepo, lakini mimi sijatoa maamuzi mazuri. Sijatoa maamuzi ya kutengeneza, nimetoa maamuzi ya kubomoa. Ndipo mpaka hivi sasa hapa tulipofikia, yote ni sababu yangu mimi. Kwenye hili kwanza niombe samani kwa Bwana Wandindi kwa haya yaliyojitokeza. Lakini hapa ninaongea kama serikali. Lakini mimi serikali, mimi ni binadamu. Na katika matukio yaliyotokea hapa, na mimi kwangu limenigusa, kwangu limetokea. Mke wangu umefika kutembea naye Bwana Wandindi. Kwa hiyo hapa ninavyoongea, hapa ndio imesimama dola. Hapa ndio inaongea serikali. Kwa sasa maamuzi ya serikali nasema hivi, kuanzia tangu sasa hivi uondoke kijijini kwetu na kupa masaa 3.
Na ukileta uchenjeu.
Unanikanyaga Chado.
Na ukileta uchenjeu. Huu ni moko moko mstari wa bei unasema kwamba itakuwa nganja nganja nginja nginja. Chado master Chado ninja. Kumkoma nyani jirani, tunachukua kipwento tunaondoka nacho, ushindwe kukaa chini.
Alafu kingine kama ulikuwa hujui, hapa kwenye hiki kijiji kulikuwa kuna mamba anasumbua. Yule mamba nilimuua mimi, nilimtafuna kwa meno yangu mawili.
Hii namba tasa, hujawahi kuiona inasebenza kokote.
Yes.
Ndio kwanza inasebenza ndani ya nyumba yako.
Jamani, ili swala limeisha. Kama limeisha tena limeisha kweli. Ila wewe sefule unusu jambo.
Msamehe, msamehe.
Mwachie mtandio, mwachie mtandio. Chado sengeo meno.